Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani hapa Ibrahim Ambokile. Tunazungumza kile ambacho trending, kile ambacho kinachoendelea kwenye soka hivi sasa, ikiwa imebaki mchezo mmoja ligi kuu soka Tanzania bara, tunamaanisha michezo 29 tayari imechezwa, baki mchezo mmoja tu wa 30 au kuhitimisha raundi ya 30. Young Africans wako uwanjani dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia huku Simba Sports Club dhidi ya KMC, michezo ambayo inaangaliwa sana kwa sababu ndio michezo ambayo inaamua hatima ya ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini komenti yako ni ya msingi sana, tuachie hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi ya kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Dhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, High Gloss, Standard, Putty, Tina, zote zinapatikana pale. Sasa hivi tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Bwana, niko na chuma cha Mjerumani. Kaka vipi?
Niko vizuri sana.
Umependeza sana bwana.
Ndio kawaida, maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Yeah.
Chuma cha Mjerumani bwana, ligi kuu imebaki mchezo mmoja mmoja, Young Africans Simba Sports Club. Mpaka sasa tukiona Young Africans anaongoza ligi. Lakini kikubwa ambacho Simba analalamika kwenye mchezo wa kwanza, kwenye ile raundi ya kwanza ile mechi 15 za mwanzoni walizocheza Yanga akiwa nyumbani pale Zanzibar, kwamba mwamuzi Mwinchui ndio chanzo cha wao kukosa ubingwa msimu huu, kwamba aliwanyonga pale.
Yeah, ni moja kati ya masikitiko makubwa sana kwa washabiki wa Simba, na hili nahitaji bila kificho, kuona kwamba kumlalamikia mwamuzi Mwinchui kwamba ni moja kati ya maamuzi yake ambayo yamegharimu Simba mpaka dakika hii, nadhani ni kukosa maarifa ya kuweza kufikiri, kwa sababu na mbaya zaidi wana Simba wanaipa mileage Yanga bila wao kupenda. Yeah, wanaipromote Yanga kwa sababu unaposema Mwinchui ni sababu ya Simba kuwa na possibility ya kukosa ubingwa msimu huu. Unaelewa vizuri? Wewe umepata sare na Dodoma, umepata sare na TRA, umepata sare na Azam, umepata sare na Pamba, umepata sare na Mtibwa Sugar. Mbona unalalamikia zile sare nyingine, unalalamikia za Yanga? Sare na Yanga unapiga kelele, sare na Pamba na TRA na Azam na Mtibwa Sugar, mbona upige kelele? Maana yake nini? Hawa watu malalamiko haya kwa sababu sio wanachama, hawana sifa ya kuisemea Simba. Sifa ya kuisemea Simba uwe mwanachama. Hawa sio wanachama, wapiga kelele wahuni kabisa hao. Na ndio maana maarifa yao ni madogo. Mwana Simba yoyote anayelalamikia Mwinchui, anayemlalamikia mwamuzi Mwinchui, haziko sawa sawa. Kwa nini? Mbona lalamiki mechi na Pamba sare ya Mwanza? Mbona lalamiki mechi na TRA? Mbona lalamiki mechi na Mtibwa Sugar? Mbona lalamiki mechi na Dodoma Jiji? Mbona lalamiki na mechi na Azam? Wote walalamika, wote hao sio wanachama. Wote hawana sifa za kuwa wanachama. Wahuni kabisa, hovyo kweli kweli. Ya, huo ndio uhalisia.
Chuma, lakini tukiangalia kwa upande wa Simba ni kweli labda kukosa kwao ubingwa ni kushindwa kumfunga Yanga msimu huu, yaani kwamba Simba ile ubingwa ajifunze kumfunga Yanga.
Ya, ni kweli. Ni kweli kwa sababu mshindani wako namba moja kwenye kuwania ubingwa ni Yanga. Simba mshindani wake sio KMC, si nani hao. Ni Yanga Afrika. Umeshindwa kumfunga. Sawa? Na umeporomosha alama nyingine huko. Ni hasara kubwa sana. Sawa? Laiti kama ingekuwa Simba ishashinda mechi zote, imepunguza idadi ya kupata sare nyingi, tulikuwa tunazungumza lugha nyingine. Maana Simba ilikuwa na uwezo kama ingeokota alama za kule, hata kama isingefunga Yanga ingekuwa bingwa. Yeah.
Lakini pia tuangalie mchezo wa kesho, tukianzia upande wa Young Africans Yanga KT Tanzania. Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo msimu miwili nyuma nadhani ulikuwa ni uwanja ambao haupi Yanga matokeo, ilikuwa anapata alama moja sio alama tatu. Kuelekea mchezo wa kesho, pengine uwanja unaweza kusababisha kukwamisha ubingwa wa Young Africans.
Sikiliza. Yanga ilipata sare ama suluhu na JKT Tanzania. Ni mechi ambayo uwanja ulikuwa mbovu.
Naomba nirudie. Yanga ilipata sare au suluhu na JKT. Uwanja ulikuwa mbovu. Ule uwanja, ile mechi ndo bodi ya ligi ikatumia kanuni ya 17 kihalali ule msimu kuliko ambavyo alivyoibeba Simba mechi na TRA. Tunazungumza ukweli, tuambiane ukweli. Kanuni ya kuhairisha kwa mchezo, mchezo unaweza ukapangiwa siku nyingine au siku inayofuata kwa mujibu wa kanuni. Sawa? Bodi ya ligi waliamua kufanya umafia kwenye mechi ya Yanga na JKT au JKT na Yanga. Siku ya mechi uwanja ulikuwa upo hoi bin tabani, jaruba la mpunga. Mechi ikaahirishwa ikachezwa kesho yake, ndo Yanga wakapata ile suluhu. Unaelewa vizuri eh? Lakini sasa kuamini kwamba Yanga ilipata suluhu kwa JKT Tanzania eti kwa sababu eti uwanja ni mgumu, sio kweli. Mechi iliyofuata cheza hapa, mechi ambayo Simba alikuwa anaiombea Yanga ipoteze kwenye FA, si ndio? Yanga ikaenda kushinda ikamkanga kule kule JKT. Sasa kuelekea mechi ya kesho, ni mechi ngumu kwa Yanga, ni mechi nyepesi kwa Yanga ya kutangaza ubingwa.
Mbona sijaelewa, mechi ngumu afu mechi nyepesi?
Mechi ya JKT na Yanga ni mechi ngumu na ni mechi nyepesi kwa Yanga kutangaza ubingwa, kwa sababu JKT kesho itakumbana mambo mawili. Cha kwanza, ule uwanja kesho unajaa. Kwa mara ya kwanza Yanga anakwenda kuandika rekodi ya uwanja kujaa ule uwanja. Simba wametumia ule uwanja kujaza kujaza mechi zao za ligi kuu, wale wanakwenda kujaza ule uwanja ule Yanga, na Yanga anakwenda kupeleka moto kwa JKT Tanzania. Ni mechi ngumu na ni mechi nyepesi kwa Young Africans kutangaza ubingwa. JKT wana makosa mengi sana. Sawa? Hii ni mechi kama ni final, lakini mechi ambayo Young Africans wanakwenda kutangaza ubingwa pale Mbweni. Nisikize mimi hapa.
Na pengine JKT Tanzania mchezo kama huu Young Africans anaenda kutangaza ubingwa dhidi yao. Hii labda inaweza wao ikawaletea athari, pengine wakataka kupishana Young Africans au kuprove kwamba wao wanaweza kuizuia Young Africans kubeba ubingwa.
Moja kati ya kosa kubwa sana kwenye timu za Bongo ni kupishana Yanga. JKT Tanzania ikaingia kwenye mfumo wa wachambuzi wa payroll hao. Wakati JKT inaongoza ligi, JKT kala goli 5 pale. Watu wakaanza kuzungumza maneno kwamba hii Yanga imeshindaje? Ni uenda wazimu wa kufikiri. Unaelewa vizuri? Wakasema hii Yanga imeshindaje kwa timu ambayo inaonekana kuwa ni bora. Hivi JKT ni bora kuliko Yanga? Wewe mchambuzi mpaka unauma maneno kwamba imenishangaza JKT kufungwa na Yanga. Umechanganyikiwa wewe. Yaani Simba ambaye hajaifunga Yanga mechi 6 mfululizo. Pale hujashangaa, ila kwa JKT umeshangaa. Hai make sense. Kwa kwangu mimi ninachokiona ni kwamba yes, mechi itakuwa ni ngumu kulingana na approach na heshimu bora ya kocha Ahmed Ally, lakini kikosi chake hicho hicho ukiangalia kimekuwa na makosa mengi sana tangu JKT ilipoporomoka pale juu kushushwa na Yanga kileleni mpaka dakika hii. Bila shaka mechi ya jana ya juzi ndio wameshinda hapa, lakini imekuwa ni ungaunga mwana. Makosa ya JKT Tanzania ndiyo ambayo atakayokwenda kuipa Yanga ubingwa. Narudia, makosa ya JKT Tanzania ya kujilinda ndiyo ambayo yanakwenda kuipa nafasi Yanga kuwa bingwa. Na hiyo mechi Okello atakapiga triki.
Masao wametuambia bwana, katika mechi ambayo itakuwa nzuri na mechi ambayo JKT ataonyesha uwezo wake wote ndio mechi hiyo.
Sawa, na mimi nasubiri nione uwezo. Lakini hiyo mechi makosa ya JKT Tanzania wasipokuwa makini, Okello anapiga tatu tena.
OKELLO Day ndio wananchi ajenda yao kubwa. Hii inaleta tafsiri gani kwa mchezaji mwenyewe?
Ameheshimisha ligi. Allan Okello Starboy ndio uhalisia. Moja kati ya wachezaji bora sana ambao wameingia dirisha dogo. Allan Okello Starboy, niliwaambia kupitia Mtita. Management ya Yanga iliamua ije kwenye professionalism, kwa maana ya kwamba makocha wanapohitaji wachezaji wawaletee. Kocha ambaye aliwaingiza mkenge Yanga alikuwa ni Romain Folz. Wakasema sawa, ngoja tufuate utaratibu, tusiingilie sana kwenye kusajili sisi, utakuja kutulalamikia. Unaona vizuri? Ndio akaleta yale ambayo umeona wewe yale. Niliwaambia Harris akimfuata mchezaji hakuna galasa. Nitafutie mchezaji yote ambaye Harris kapiga naye picha kaenda kumfuata huko kawa galasa nchini, nitafutie. Niliwaambia kitendo cha Harris kwenda Uganda kumchukua yule mtoto ili ni balaa, na nilibaki mchambuzi peke yangu, mtu wa maoni peke yangu wa michezo, na watu wakawa na mimi mwendo wazimu. Unakumbuka nilisema huyu Allan Okello huyu Allan huyu, hii ni mali. Wachambuzi wote wakawa wananitukana mimi, oh, kapewa payroll, kapewa payroll. Umeona hicho kitu?
Umemwona Allan Okello anachokifanya kwa kiwango bora kabisa alichokuwa nacho, unasemaje?
Lakini baadaye watu walikuja kuomba msamaha bwana, baada ya kuona uwezo wake.
Sasa yule ni wenda wazimu, maana wewe hufanyi research. Mchezaji bora unamjua kwa vitu vingi tu, anapopokea mali, anapoachia mali, si ndio? Unapomaliza maneno na kusema mimi mchezaji ambaye nilimaliza maneno nikasema huyu ni galasa, huyu ni mchezaji wa kawaida, Ino Loemba ana goli ngapi? Kwa masikitiko makubwa nasikitika, kipenzi cha wanasimba Ino Loemba doze doze, hali mbaya mpaka saizi.
Lakini chuma cha Mjerumani kwa Allan Okello kupewa Allan Okello Day, pengine atengeneza picha halisi kwamba Young Africans wanashinikiza kesho akaonyeshe uwezo wake mkubwa, pengine kwa top scorer ligi.
Allan Okello ameiheshimisha Yanga, Yanga inamheshimisha Allan Okello kwenye hiyo mechi, kumpa siku yake mahususi kabisa. Allan Okello ukiangalia amekuwa na mchango mkubwa sana, uwezo wake wa kuscore kuipush Young Africans. Hilo halina ubishi, sio peke yake, lakini mchango wa wachezaji kiujumla na Allan Okello kwenye nafasi ameisaidia Young Africans. Hilo alihitaji mjadala kumungunya maneno. Unaelewa vizuri? Maana yake Allan Okello kwenye dirisha dogo kuja na nguvu kama hii ni nadra sana kuweza kutokea. Na ni wachezaji wachache ndio kina Mosi, lakini Allan Okello kwenye timu kubwa kama Young Africans, na kinachokwenda kumbeba kitu kingine kama akichukua ubingwa au MVP nje nje. Nakwambia.
Bana, umesikia mambo mengi sana ambayo ameyazungumza hapo chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, na komenti yako ya msingi sana. Mimi nikiwa nazungumza na Ambokile, wewe una nafasi ya kuachia komenti yako chini hapo, tuwekee, itakuwa vizuri kabisa. Na powered by KP Auto Color, uuzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Sasa KP Auto Color wanakukaribisha sana kama wewe ni mmiliki wa gari kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, wewe ni mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya wateja wako, au mpaka rangi magari pia. Rangi zao ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, Metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, zote zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.